Natumai ubuheri wa afya mpenzi mtazamaji wa Star TV. Karibu tujumuike sote kwenye kipindi cha Tuongee Magazeti tunachokutangazia kutoka studio zetu zilizopo jijini Dar es Salaam. Jina langu ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele lenye limeandika Slaa awashukia Lowassa Sumaye, ahoji uadilifu wao, Tundu Lissu Gwajima wajibu mapigo. Ni habari inapatikana kwenye ukurasa wa pili gazeti Mwananchi. Baada ya kimya cha muda mrefu, katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa ametangaza kustaafu siasa baada ya kushindwa kukubaliana na viongozi wa chama hicho kuhusu kumkaribisha Edward Lowassa ndani ya chama hicho. Nikiendelea kukuangazia yale yaliyoandikwa ukurasa wa kwanza, Ukawa yaahidi vita dhidi ya maadui watatu, Magufuli kupunguza bei ya saruji mabati. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Magufuli kupunguza bei ya saruji mabati. Mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli amesema endapo atachaguliwa atashusha bei ya vifaa vya ujenzi vikiwamo saruji na mabati kuanzia mwakani, akisema tayari kuna viwanda vikubwa ambavyo vimeshaanza kujengwa nchini. Lowassa ahidi vita ya maadui watatu. Mgombea urais wa Chadema anayeungwa mkono na vyama vinavyounda Ukawa Edward Lowassa amesema akiwa rais wa awamu ya tano atafuta maadui watatu. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, makomando watia fora hafla ya kumwaga JK. Makomando wa jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ jana walikuwa kivutio katika hafla ya kumwaga amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Rais Jakaya Kikwete kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hilo ni kwa upande wa gazeti la Mwananchi. Gazeti Majira lenye linaandika Slaa ajilipua, afichua mazito yaliyofichwa na Chadema, aibua tuhuma nzito za Lowassa Sumaye, atangaza kustaafu siasa, atoa tahadhari. Ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4. Nitashusha bei vifaa vya ujenzi, asema Magufuli. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa 3 na ninakusomea habari hizo. Nitashusha bei vifaa vya ujenzi, Magufuli. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema akifanikiwa kuingia Ikulu kuanzia 2016 atashusha bei za vifaa vyote vya ujenzi yakiwemo mabati, saruji ili kuharakisha maendeleo. Wafuasi 273 wa Ukawa Morogoro waenda CCM. Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa umepata pigo baada ya wanachama wao 273 akiwemo mgombea udiwani wa kata ya Mzinga mkoani Morogoro Ali Omar Kondo kupitia chama cha Kafu na mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwande kata ya Chamwino Idi Laimu kuhama chama hicho na makada wengine ambao wamehamia CCM. Wagombea ubunge 38 washinda rufaa zao NEC. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imefuta rufaa za wagombea ubunge 38 kati ya 54 zilizowasilishwa zikiwapinga kugombea nafasi hizo wakidaiwa kutotimiza vigezo mbalimbali. Hivyo wagombea hao wanaweza kuendelea na kampeni majimboni mwao. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandika, Dovutwa awashukia Lowassa Sumaye. Mgombea urais wa chama cha UPDP Bwana Fahim Dovutwa alisema mgombea urais wa Chadema na vyama vinavyounda Ukawa Edward Lowassa na waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye wamehusika kuvifanya vyama vya upinzani zisifanye siasa zao katika mazingira magumu. Nikiendelea kukuangazia ukurasa wa 5, Tanzania yatajwa kuongoza kwa saratani ya kizazi. Tanzania imetajwa kuongoza kwa kuwa na wagonjwa wengi wenye saratani ya mlango wa kizazi kwa nchi za Afrika Mashariki. Arumeru washauriwa kuchagua Chadema. UVCCM yakana taarifa za makada waliohama kutishwa. Hilo ni kwa upande wa gazeti Majira. Gazeti Jambo Leo lenye linaandika Slaa amlipua tena Lowassa, adai Lowassa hafai uraisi, waliohama CCM makapi, amshukia Sumaye, ataja madudu yake. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili la Jambo Leo. Slaa amlipua tena Lowassa. Aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa amewavaa Edward Lowassa na Frederick Sumaye kuhusu utendaji wao wakati wakiwa serikalini, huku akitaja mambo yanayomzunguka kila mmoja. Na pia ukurasa wa mbele kuna habari ambayo inasema nitashusha Bei vifaa vya ujenzi, asema Magufuli. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema iwapo atachaguliwa kuwa rais katika uchaguzi mkuu mwaka huu, serikali yake itashusha bei ya vifaa vya ujenzi hasa bati na saruji. Nikiendelea kukuangazia yale yaliyoandikwa, NEC yafuta rufaa 38 wagombea wa ubunge. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imefuta rufaa 38 za wagombea nafasi za ubunge kati ya 54 zilizowasilishwa kupinga baadhi ya wagombea kwa kuwatuhumu kutotimiza vigezo mbalimbali na kueleza kuwa wagombea hao wanaweza kuendelea na kampeni majimboni mwao. Rais Kikwete atunuku watumishi 30 nishani. Rais Jakaya Kikwete amewatunuku watumishi 30 wa vyombo vya usalama nishani mbalimbali ikiwa ni sehemu ya majukumu ya rais kikatiba. Katika sherehe hizo, rais alitoa nishani za aina tatu ambazo ni nishani ya utumishi uliotukuka Tanzania, nishani ya utumishi mrefu na nishani ya utumishi mrefu na tabia njema. Mwalimu adaiwa kumjeruhi mwanafunzi. Makomando wa Rais Kabila wauawa. Na ukurasa wa 5, jeshi la mwaga rasmi Rais Kikwete. Jeshi la Ulinzi la Wananchi Tanzania JWTZ limemwaga rasmi Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Jakaya Kikwete. Mwenye uchu wa madaraka hatufai. Mtandao wa wanawake wa katiba unaoratibiwa na mtandao wa jinsia Tanzania TGNP umesema mtu yeyote mwenye uchu wa madaraka hafai kuwa kiongozi wa nchi, kwani atazoofisha harakati za wanawake. Nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa, kesi ya Mataka wenzake Septemba 29, Taboa yamshukia Mrutu. Wanachama wa chama cha umiliki wa mabasi Tanzania Taboa wamemtaka katibu mkuu wa chama hicho Enea Mrutu kujiuzuru kutokana na kutoridhishwa na utendaji kazi wake. Na ukurasa wa 6 kuna habari ambayo inasema marufuku kubandika picha za wagombea vituo vya abiria. Wakala wa mradi wa mabasi yaendayo haraka umewapiga marufuku wananchi ambao hubandika matangazo na picha za wagombea mbalimbali wa vyama vya siasa kwenye vituo vya abiria kwenye barabara ya Morogoro kuacha mara moja, kwani vituo hivyo havipo kwa kazi hiyo. Hilo ni kwa upande wa gazeti Jambo Leo. Gazeti Zanzibar Leo lenye linaandika ukurasa wa mbele, Dr. Slaa amchana Lowassa afichua yaliyo nyuma ya pazia. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. JK ateta na Kabila dakika 25 falaga. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa pili.